Okay, seconds out of the ring. Wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya kwanza.
James Kibazange bukta nyeupe, Ismail Ibrahim bukta nyeusi. Kimeanza mapema kabisa. Hawa walikuwa na vita, mmoja anajiita mbwa na kubweka kama jibwa,
Mmoja Boyka.
mmoja ni Boyka. Ismail.
Jibu la kivita au mbwa Mexican style. James Kibazange dhidi ya Ibrahim, I mean Ismail Ibrahim Boyka.
Boyka anakwambia mimi niko fiti sana. Hii shughuli imeama. Ni Magomeni na wapi hapa?
Mabibo.
Mabibo hii.
Mabibo na Pugu Gongo la Mboto.
Mapugu. Na Pugu Gongo la Mboto.
Yes.
James Kibazange bukta nyeupe dhidi ya Boyka. Sio Boyka wa kurusha miguu tu, lakini Boyka mpaka sasa hivi hujamuona mafua kwenye ulingo eh?
Nice.
Utamuona tu.
Nice right hand.
Anapiga nyingine tena. Baada anapiga punch nyingine James Kibazange anapiga jab jab nyingine Ismail Boyka.
Yeah.
Kibazange
Nimependa uanzaji wake James Kibazange kwamba anamsoma na pia anajaribu kuangalia wapi niweze kupitisha makonde na aweze kupata njia nyingine zaidi ya kuweza kushambulia, lakini tunaona kama hivyo anapiga jab, anapiga right na nice body punch kwa James Kibazange dogi. Ya leo ni ngumi naona nzuri kwa weight hizi, kwa weight ndogo. Naona leo anapigwa mawe sio ya mchezo kama unavyoona. Yeah, nice body punch kwa James Kibazange.
gloves zinaita.
Nice.
Hiki nilichokuwa nakizungumza Aidan na Choki muda wote kwamba sasa naona kile ambacho unaweza kuzungumzia kwamba hii ni boxing, kwamba ngumi inapigwa, kichwa kinapigwa, kila eneo linapigwa, mbavu changa inaguswa vile vile kisawasawa.
Yes. Yeah, kabisa. Yeah. Kabisa.
Yani James pia anatuonesha namna ya kufanya setup ya ngumi za kichwa.
Yeah, nice, very nice. Yes.
Yani unafanya setup ya ngumi za kichwa kwa kuanzia chini. Anapiga uppercut nyingi, anapiga uppercut downstairs, anapanda left huku juu.
Yeah.
Anashuka tena chini. So imekuwa ni round ambayo James anatupa kitu ambacho tulikimiss kwenye usiku wa leo, kwa maana kushuhudia body punches nyingi mpaka sasa kwenye hii fight.
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah, nice body punch kwa James Kibazange. Haya, mawe yanatembea, mawe yanatembea na napenda pia James Kibazange anapiga na ana movement, anapiga na anatoka, anapiga, anatoka.
Anakwenda na bado shughuli ni ya spidi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kumgusa mwenzake kwa namna ambayo inatakiwa.
Yeah.
Anapiga ngumi nyingine James Boyka. Mimi najuaga ukali wa Boyka huko kwenye mateke. Sasa Boyka huyu anataka kuonyesha ukali wa ngumi. Round ya kwanza hiyo inakamilika. Wachambuzi wangu wakiwa tayari wameangalia kile ambacho kipo kwa kijana wa Mbaruku Eli, na huku tukimwangalia James Kibazange. Naam, Aidan, tumeweza kuangalia round ya kwanza ambapo mabondia wanasomana kwa zaidi
Yeah. Ingawa round hii nimeshuhudia wakipigana. Yani imekuwa ni round ambayo James ndiye ambaye ameforce mazingira kushuhudia tushuhudie round ambayo imekuwa na intensity ya juu.
kabisa.
Yeah.
Lakini kubwa kwangu nimevutiwa sana na namna ambavyo James,
Yeah.
Haya, round ya pili speed itakuwa vile vile. Ismail anaonekana kwa kuwa na punch nzito, kuwa na punch nzito, lakini wepesi wa James Kibazange kuweza kutoka, kuweza kupiga, unatupa uondo kweli kweli.
Yeah.
Anaitoka kona, ingawa anajaribu Ismail anajaribu kumweka kwenye kona anayotaka yeye.
Ismail Boyka ameamua kukanyaga chini, yani kwamba anasubiri James Kibazange aanze mashambulizi yake, yeye aweze kuanza na body punch kama unavyoona na anavyopanda juu kupiga right hand. Lakini napenda James Kibazange hawezi kukaa katika mitego ya Ismail Boyka, lakini tunaona mawe anatembea, mawe kweli.
na ukiangalia Juma, mmoja kati ya mambo ambayo pia yamezidi kuwatenganisha ni kwamba Ismail amekuwa akimsubiri James aanze.
Mawe kweli. Yeah. Yeah.
Ndio.
Akianza na counter na ngumi moja, lakini ukiangalia James akiingia kwenye punching range anapiga 1 2
Yeah.
Oh.
3 1 2 3 4, yani ana connect punches tatu mpaka nne.
Yeah, na zote zinakuwa zina rendi.
So lazima pia Ismail naye haongeze idadi ya punches ili kuwashawishi majaji.
Yes.
James amekuwa active, amekuwa akirusha ngumi nyingi sana ambazo nafikiri zinaweza zikazidi kupunguza nafasi yake kwenye kushawishi majaji.
Yeah,
Na zina land katika eneo lenyewe.
Na zinaland pia kwenye eneo.
Yes.
Kuna nyakati ngumi inanasa kwenye shingo. Inakuwaje hiyo Choki?
Hiyo sio mchezo babu. Unaweza kusikia kizunguzungu au ukahisi kama umeonewa.
Nakwenda moja kwa moja. Bado anazunguka.
Na taratibu ile aggressiveness ambayo James alikuwa nayo kwenye raundi ya kwanza ameanza kuipunguza.
Yes, inaanza kupungua kidogo kidogo, labda nahisi kwamba kwa Ismail Boyka anapiga sana body punch. Anapiga sana body punch afu anaonekana sana ana nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo ngumi yake akiingia kwenye body punch anakupa kama unavyoona hivi. Kwa hiyo ndio maana tunaona James Kibazange, lakini tunaona James Kibazange bado anaonesha ana keep angle kama hivyo, anapiga na kuset kwenye angle, na kama unavyoona anapiga jab na kuondoka.
Nguvu amemzidi.
Lakini Ismail Boyka ameonekana ni mtu wa kuforce ndani muda wote na ana power. Yeah.
Yeah, nice left hook.
Kuna tofauti mkubwa sana hapa. Ismail Boyka anaonekana na Boyka kama anapiga kama Boyka kweli kapiga na kabali hapo.
Yeah.
Anaonekana yeye ana nguvu zaidi ya Kibazange, ingawa Kibazange ameweza kuonyesha muda wote jinsi gani hawezi kutulia sehemu moja na kumuondolea mazingira ya Boyka kuweza kutengeneza ngumi ya moja kwa moja ambayo inaweza kuleta madhara kwake.
Yeah.
Yeah, sahihi.
Sahihi.
Kitu ambacho kinafanya ile target, and target inakuwa ina move, inatembea tembea, ina move kwa inakuwa inampa pia shida kwa Boyka kuset mtego wa kupiga Sunday punch.
Oh.
Good night punch. Ngumi ambayo ikinasa hiyo inakuwa ni usiku mwema.
Good night, eh? Tunaenda kuonana.
Amekuwa akiavoid mazingira, yes, yeah. Amekuwa akifanikiwa kufikisha ngumi, lakini isivyo bahati ni kwamba mwenzake kila anapoamua kupiga anafikisha ngumi nyingi. Yani Boyka ana connect punches lakini ni chache. Wakati Kibazange akisema connect punches ni 1 2 1 2 3 1 2 3 4, kwenda tengeneza tofauti. Na hata kwenye kushawishi majaji pia, sometimes majaji wanaangalia bondia ambaye yuko active sana na an output ya ngumi nyingi sana, huwa mara nyingi sana huwa inaweza kusaidia kwenye kuongoza scorecards za majaji.
Yeah. Yeah. Ismail Boyka ana mtaji wa nguvu kweli, lakini napenda James Kibazange jinsi anavyocheza.
Bado anazunguka.
Kwamba James Kibazange anacheza, anajijua mimi ni mwepesi na kila kitu, naweza kupiga jab, napiga right, naweza kupiga combination na vile vitu ndo tunavyoviona anavyovifanya, lakini Ismail Boyka anazidi kumkatia ringi. Anazidi kumkatia ringi James Kibazange aweze kumsogeza kwenye canvas na aweze kupiga zile counter zake na ngumi zake kama unavyoziona hizo, kwamba aanze na body punch na kuendea juu kabisa. Lakini tunaona James Kibazange bado ana survive, bado anaenda vizuri na staili yake aliyoanza nayo toka raundi ya kwanza mpaka sasa hivi raundi ya tatu.
Bado ampi nafasi na footwork yake inafanya kazi vizuri. Atulise moja, lakini anajua kutoka nje, mguu wa nyuma unafanya kazi, mguu wa mbele unafanya kazi vizuri kabisa.
Yeah, sana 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 sana. Yani amekuwa na movement nzuri sana Kibazange, na pia amekuwa mzuri sana kupiga ama kupunch akiwa anatembea kwenye motion. Yani anaweza kupunch akiwa anatoka. Sasa na hiyo check left hook, anapiga hiyo left hook huku anatoka kwenye kwa mguu wake wa nyuma kutoka nje ya mguu wa mbele wa Ismail Boyka.
Ismail Boyka
Yeah.
bado movement ni kubwa ukiwa anasogea.
Ismail Boyka anaendelea na staili yake ya kukanyaga, kwamba anamsogeza James Kibazange kwenye canvas na aweze kumpigia mashambulizi huko, na tunaona kweli mawe yanapigwa kama hivyo, body punch, right hand kwa mabondi yote wawili. Yes.
Shughuli ni nzito. Shughuli ni nzito kweli kweli.
Boyka anatafuta mazingira ya kupiga ngumi, yani kupiga ngumi sahihi. Sasa bahati mbaya kwenye boxing hakuna ngumi sahihi. Yaani wewe piga mara nyingi kadiri inavyowezekana. Ndicho ambacho Kibazange anakifanya. Ye kila anapoingia kwenye range ya kupiga ana connect punch, ni 1 2 1 2 3 1 2 3 4, yani ngumi mbili, tatu mpaka nne ana move.
Anazidi kupata nafasi.
Yeah.
Wakati huo Boyka akitafuta mazingira sahihi ya kupiga ngumi ambayo pengine itamuumiza Kibazange.
Haya. Bado shughuli inasogea. Mwendo, mdundo na mambo yanazidi kuwaka moto. Boyka dhidi ya James Kibazange, lakini pia Nikueleze tu kile ambacho unacho usiku. Boyka bado anatafuta. Yeye anachotaka ni kumaliza ngumi. Lakini nikwambie kwamba katika game hii hapa tunaiangalia, itakayofuata ni Sarah Alex dhidi ya Stumai Muki. Na aida nikwambie tu kwa mujibu wa ratiba ilivyokuwa, jinsi ilivyo, 3 kama dakika 10 hivi wanatakiwa wapande, na muda unaenda sawa sawa,
Yes. Naam. Yeah. Tuko vizuri mpaka sasa kwenye ratiba yetu. Kwa mujibu wa ratiba, pambano kati ya James Kibazange ilikuwa ni kwa makadirio ilikuwa ni kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3:05.
ndio
Na mpaka muda huu tuko ndani ya ule muda ambao ulikuwa kwenye ratiba yetu.
Mwisho wa raundi ya tatu katika
Kwa maana ya watu ambao walikuwa wanataka kuangalia hii bout bila shaka wapo kwenye ule muda ambao
kati ya
muda sahihi kabisa.
yeah, muda sahihi, yeah.
James Kibazange katika kona nyekundu akiwa anapambana na Ismail Ibrahim katika kona ya blue.
Naam, hiki ndio ambacho tumeweza kukiangalia, mmekizungumzia tokea raundi ya kwanza mpaka hivi sasa. Boyka anapiga ngumi moja, Kibazange akipata nafasi anapiga 2 hadi 4 kwa kuhakikisha kwamba anawashawishi majaji idadi ya ngumi ambazo zinatua katika
Putin
Yeah. Muda wote anapo move aweza kutoka nje kuingia ndani, ana move na punch.
huyo ndio bondia wa Rajabu Mbogo, umesha kujua Kibazange
Jibu la kivita.
au kwa sababu rangi zao zinafanana?
Huyu bwana mjumbe wake, mjumbe wa mtani kwake anamuita mbwa. Mbwa James Kibazange, dogi la kivita.
Yani dogi hilo.
Ni dogi la kivita.
Ndio maana akawa anabweka ile.
Mexican style.
Ni bondia ambaye hakati tamaa, unapompiga ndo anapokuja. Shughuli bado ni ya moto. Jab hiyo inakwenda, anarudi James Kibazange akiwa anaenda kwenye kona, lakini akubali kuingia kwenye kona, anahesabu ngumi zake kama kawaida, jab zake. Kwa namuuliza Aidan hapa bwana, hizi ni snap au hizi ni jab hizi? Sasa mtu anakungutwa. Bado footwork yake inafanya vizuri, Kibazange anatembea na ukiweza kumwangalia mkongwe Omari Yazidu, bondia wa zamani, ndio yupo hapa akisimamia pambano hili. Kwa hiyo ngumi za uzito huo anazielewa vizuri, kila aina ya style ambayo iko hapa anaelewa vizuri. James Kibazange kwenye kamba, lakini anatoka anapiga ngumi. Kibazange anafurahisha ukumbi, style yake ya kucheza, hataki kukamatika.
Ana movements nzuri sana kiukweli. Upper body movements, footwork yake imekuwa ikimrahisishia yeye kwenye kufanya hiki ambacho anafanya, kumfanya Boyka hapate shida kuipata hiyo target ambayo anaitafuta.
Haya, nasema kwamba ulingo unatikisika, bado shughuli inakwenda.
Naona Boyka anaanza kumkatia ringi James Kibazange. Na akianza na body punch kwamba anajua akianza na body punch atampunguza speed ile ya kutembea au speed ya movement anayoifanya James Kibazange, lakini James Kibazange anazidi kukataa, anasema sio. Tunaona mashambulizi weka tuweke kwa mabondi wote wawili.
Shughuli bado
Shughuli bado ya moto kwenye raundi ya 4 kwa maboksa wote wawili, sio mchezo.
hapo kwa shughuli hii hapa. Unahisi bado tutaendelea kuangalia raundi mpaka 8?
Tunaendelea mpaka raundi ya 8 na ngumi zitakuwa nzuri.
Raundi ya 6 kwa mujibu wa ratiba.
Raundi ya 6.
Okay, raundi 6, yes.
Raundi 6 hiyo ulikubaliana. Sawa sawa. Hii ndio raundi ya mwisho. Kwa
Raundi ya 8. Ya 4, raundi ya 4, yes.
ya nne.
Na kuna kitu nimegundua pia Pato, inawezekana hii hali ya Boyka muda mwingi kuwa kwenye defense akiwa na move kuingia ndani ni kwa sababu ya combination punching ambayo James amekuwa akifanya. Amekuwa akiconnect punches 2 mpaka 3 ambazo ni kama zina limit Boyka kuwa kwenye defense akiwa na move kuingia kutafuta hiyo nafasi ya kuingia kwenye umbali wa karibu na kumkamata James Kibazange.
Mzee Azidu akiwa anaondoa Boyka kweli ni Boyka, hata akiambia sogea bado anapiga ngumi.
Raundi ya
Raundi ya 4 hiyo imekwisha, tunaenda katika raundi ya 5, pambano la raundi hizi 6.
wanapigana hivi sasa.
Kwako wewe Aidan,
Yeah.
Nyekundu ni James
umeona mabadiliko gani katika raundi ambazo tumekuwa tukienda nazo?
Mabondia wakipigana, wakika mguu chini kupigana.
na ulingo wa upo
Lakini baada ya pale mara baada ya Kibazange kutesti ile power ya Boyka, akaanza kumove muda mwingi, ana move na jab, ana move na combination punching, ana move na hiyo check left hook yake ambayo nimeona amekitumia mara kadhaa, ama hiyo ngumi ya usiku mwema, kitu ambacho mpaka sasa hivi kwa movement za Kibazange na footwork yake Zimeendelea kumpa shida sana Boyka kupata hiyo ngumi ambayo ingeweza kumletea shida ama kumuumiza Kibazange.
raundi hii. Ninapenda kuagiza kwamba ndugu yetu
Raundi ya tano, Juma. Naam.
Na raundi ya tano tunazidi kama unavyozidi kuona ndio kama raundi ya kwanza mabondia amezidi kuwaka moto na mashambulizi wanazidi kushambuliana wote wawili. Nice body punch.
Nice combination kwa Boyka.
Imeingia vizuri kabisa hiyo, na hii ni moja ya mambo ambayo yamekuwa yakiwapa vijana ajira wakina Choki.
Yeah. Yes.
Vijana wengi kama wakina Kibazange hapa tunaona movement ambazo wamekuwa nazo mtaani na kile ambacho kipo hapa, na huwezi ukakataa kwamba kile ambacho kimekuwa kikifanywa vyema na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan kimetupa platform hii hata katika eneo hili la uwanja wa Leaders Club ambalo ilikuwa ni vigumu sana kuweza kulipata.
Yeah.
Nimeona kwenye hii round pato Boyka amepiga uppercuts nyingi sana za tumbo na zinafanikiwa. Na uppercut kama tatu hivi za kwenye tumbo na zote zinakuwa zinafika.
Ndio zinafika. Na reaction ya Kibazange unaionaje baada ya
Uppercut ya mwisho akapigwa tumbo akashuka, akadrop mkono mmoja, akawa na ile low hand guard, yani mkono mmoja unakuwa chini hapa, unaanzia chini kudefend chini.
Nice body punch, nice combination kwa Boyka.
na Boyka anapiga body punch, anamfungua.
Na ukiangalia baada hizi uppercuts kama tatu za tumbo, zile movements za Kibazange ni kama zinaanza kupungua kwenye ring.
Mwendo ambao anatakiwa kwenda nao Kibazange ni ule ule wa kuweza kusogea kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Rusha ngumi nyingine hapa. Bado Ismail Boyka apiga ngumi. Boyka ngumi nyingine tena.
Yeah, Boyka anazidi kuja, Boyka anazidi kuja na yeah, anafufuka na anajitahidi kwa ile raundi hizi zilizobaki kwamba ahitaji apate kitu chochote, aweza apate knockdown kutoka kwa James Kibazange au randa, maana
Boyka anafufuka.
Nice combination.
unaona mashambulizi yake anapiga combination na counter kali, na kila mashambulizi yake, kila ngumi yake inakopo anatumia nguvu kwamba aweze kumaffect James Kibazange na aweze kutengeneza chochote chake mara kwanza. Lakini naona James Kibazange kwamba bado yupo katika stance yake ile ile ya kupiga na kutembea na kukaba hengo kama unavyoona.
Well, anapeleka Boyka lakini zinakuwa ni ngumi zisizokuwa na malengo. Amepeleka ngumi kama tatu zile tunaziita street fight. Lakini kama angekuwa anaendelea na kile ambacho Aidan ameweza kukingamua body punch na kwenda katika sehemu ambayo inakuwa imeacha wazi,
Nice body punch.
Amefanikiwa kuongeza hiyo level ya aggressiveness, lakini kubwa ambacho nadhani kimetoa matokeo ni hizo body punch, hizo uppercuts ambazo kwa akipiga kwenye tumbo kwa kiasi kikubwa sana zimefanikiwa kupunguza zile movements ambazo Kibazange alikuwa nazo, na tumeshuhudia raundi ambayo muda mwingi Kibazange alikuwa akisimama.
Niweze kucontrol fight kwa raundi hii ya mwisho, kwa sababu raundi ya mwisho nakopo raundi ya lala salama, chochote kinaweza kutokea, kama unavyoona Boyka jinsi anavyostahili, kama unavyoona anapiga combination na anazidi kuingia ndani atafute chochote.
kota zimeongezeka, anatafuta ukimwangalia kwa jinsi ambavyo anapigana Boyka ni kwamba anatafuta kumpeleka chini Kibazange. Namna gani? Nadhani bado hajajua, ila anaamini kwamba ile ngumi inaweza ikapita, lakini Kibazange naye anajaribu kuavoid body punch zile, na Boyka ana land body punch nzuri katika mwili wa Kibazange.
Ya, kabisa kabisa, piga body punch nzuri Boyka.
Na Pato, mwaka juzi nilipata nafasi ya kushuhudia fight kati ya, ilikuwa Kines kwenye undercard ya fight ya Nasib dhidi ya Lauren Jafet. Ismail Boyka alicheza dhidi ya Charles Tondo.
Charles Tondo
Ukiangalia ile fight ukakompea na hii na leo hii, unaona leo Boyka amekuwa slow sana.
Nice body uppercut. Nice.
Ile fight alikuwa faster sana kwenye matendo yake.
Nice.
amekutana na mtu ambaye yuko faster.
Amekuwa slow sana hata mikono amekuwa muda mwingi ipo kwenye defense.
Nice.
Mikono haitoki mara nyingi sana.
Boyka anampeleka kwenye kona. Amegundua kwamba Kibazange akikimbia na Kibazange anakubali kuingia katika mtego.
Yeah.
Amekuwa na raundi nyingi nzuri kwenye kona, anamweka pale pale.
Yeah, Boyka. Yeah, Boyka anamkaba kwenye kona. Yes. Na huku akutumia na punch.
Yes, katoka.
Lakini ngumi zake sasa amwangalie amekaa sehemu gani kwenye kamba.
Kamrudisha tena kwenye kamba.
Kibazange upepo
Nice epic.
Nice double punch.
umepungua kuweza kukimbia, lakini huyo anatoka. Bado ana maeneo machache sana Kibazange Ya kuweza kuwapa kazi ngumu majaji kama hatakubali kwenda chini, lakini jinsi ambavyo anakwenda, na hizi ndio ngumi ambazo Choke anasema kwamba anazipenda watu wenye uzito wa chini.
Nice right hand.
Ngumi kali sana, lakini kukumbatiana ni kidogo. Ngumi zinapigwa upepo ukiwa umekatika bado Boyka anatafuta cha namna
Nice. Nice. Boyka naona anapiga combination nzuri kwa raundi hii ya mwisho ilobaki.
kabisa. Kwa sekunde zilizobakia hizi
Yeah, nice, na James Kibazange pia anarudisha.
anarudisha ngumi zake.
Yes.
Boyka anapeleka ngumi moja, Kibazange anapeleka.
Right hand. Yeah.
Boyka anatafuta, anakwepa, anapeleka.
Nice.
Nice uppercut.
Hapa kati nzuri kabisa. Bado yuko kwenye kamba pale. Kubali ngumi. Kubali ngumi nzuri, lakini Boyka anashindwa kumalizia. Combination nzuri sana Boyka anapeleka, Kibazange anatoka.
Oh.
Amerudisha yeye sasa. Ndio wewe kaa kwenye kamba. Bado mzunguko unakwenda.
Nice.
Ni ngumi zinapigwa ndani ya sekunde kadhaa zilizobakia.
Yeah.
Wababe hao wanaonyeshana ni kama sasa hivi ni muda wa kuchukua punching bag.
Yeah. Kabisa tunaona ngumi nzuri, tunaona zile combination punch.
Lipo sekunde 10 sasa hapa nini kinakwenda?
Yes.
Nani anachinjwa? Ngumi inapeja, anapeleka boy. Oh, kapeleka paka kaenda msamba, lakini kainuka Boyka huyo.
Oh. Mtelezi.
Boyka anataka kumalizia. Naam. Game is over. Game is over. Ramadhani Ngoda anacheka tu.
Mwisho wa pambano.
Ngumi hii imekuwa na mambo mengi. Ni muda wa kusubiri. Aidan.
Yeah. Boyka Ismail akifanikiwa kuipeleka fight kwenye kamba za ulingo, akifanikiwa kupeleka fight kwenye kona za ulingo na kufanikiwa kutupa hiyo inside fighting kwenye pocket, mapambano kwenye pocket, kwenye pochi, kwenye umbali wa karibu.
Yeah.
Judge namba 1, Judge Saidi Chaku, yeye ametoa point 55 kwa 59. Judge namba 2, Judge Muhammad Mgaza, yeye ametoa point 57 kwa 57. Judge namba 3, Omari Yazidu, yeye ametoa point 57 kwa 57. Kwa mantiki hii, pambano hili ni draw.
Kwa mujibu wa majaji Choki ni draw. Kwa mujibu wa majaji draw. Yes, majaji wameamua fight hii kati ya James Kibazange dhidi ya Ismail Boyka ni draw, lakini kwa mujibu wa jicho langu nadhani pengine ingeweza kuwa zaidi ya hiki ambacho majaji wamekiamua. Na huu wakati wa mwenzetu.